Kwenye wimbo wake wa Rat Race anasema, "In abundance of water a fool is thirsty." Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Ndiyo Tanzania. Katikati ya utajiri watu maskini, na watu wetu ni maskini, umaskini wa kutengeneza. Ndio maana huyu Wasira, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni distractor. Wamemweka Wasira azungumze. Tuache kumshughulikia bosi wao wa Kizimkazi, tuhangaike na Wasira. Sisi hatuna muda huo, tunashughulika na Kizimkazi, hatuna muda na wewe Wasira, kwa sababu huyu ni mzee, amekuwa madarakani zaidi ya miaka 60, ana miaka 86. Kwa hata mnaomwona analala, mnasema Wasira analala, mnamuonea, ni umri. Anapaswa kulala tu, ni haki yake kulala. Kwa Wasira hata umweke kwenye spika humo ndani, atasinzia kwa umri wake, atasinzia, hiyo kelele, kwa sababu umri umekataa. Uongo kweli? Umri umefika. Ni dakika. Kwa na matatizo, na kwa sababu tuna matatizo, hatima ya kuondoa matatizo iko mikononi mwetu wananchi. Sisi, mimi na mwingine na mwingine, hatima ya kubadilisha maisha yetu iko mikononi mwetu. Kama wewe ulikuwa maskini, una uwezo wa kuamua mtoto wako maskini au badilisha maisha yake aje arithi nchi itakayompa elimu. Fikiria hivi, tuna nchi inayotoa Tanzanite peke yake duniani. Tanzanite imeajiri Wahindi kwenye soko India, watu zaidi ya milioni 2 wanaofanya kazi zinazotokana na Tanzanite, kwenye lapidaries, kwenye selling na kila kitu, watu milioni 2. Tanzania nzima watumishi wote wa serikali kuanzia walimu mpaka askari wako 500,000. Tanzanite peke yake ya kwetu inaajiri watu milioni 2 India. Na ndio maana anatoka Wasira leo, baada ya miaka 3 tena mwingine anamwona Wasira anamrudisha, kwa sababu CCM chama kimechoka, kinafanya recycling. Sio kama recycling ni kama tumeona watu wanaokota makopo haya wanauza, si ndio? Yale makopo yanaenda yanayeyushwa, yanatengenezwa tena kuwa makopo. Sasa huwezi kutegemea umeokota chupa likayeyushwa litengeneze chuma, litatoa kopo jenzake vile vile. Kwa hiyo unapomrudisha Wasira utegemea akili tofauti, wakati Wasira labda hivi. Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Kitatoka kitu kile kile. Tunaelewana vizuri? Yaani recycling inarudisha kitu kile kile. Huwezi kufanya recycling ya chuma ukategemea kupata mpira hapo, utapata chuma. Hapa tukisema sasa hivi kwenye nchi hii ambayo ina utajiri wa aina hii, tukisema watu mwende mbinguni, lakini kiingilio 20,000, hapa wengi mtaenda motoni. Nasema uongo Lamadi? Tunaishi katikati ya utajiri, lakini tumefanywa maskini. Tumefanywa maskini kwa sababu ya aina ya uongozi ulioko madarakani, uongozi ambao umeongoza nchi hii kwa miaka 63. Mawazo yamechoka, hayana fikra mpya. Na hao watu, atatoka Wasira kesho, kesho kutwa Wasira anarudi madarakani. Kwa kizungu wanaita recycling. Mmewahi kuona watu wanaokota makopo yaliyokwisha tumika yakatupwa? Lile kopo linaenda linayeyushwa, linatengenezwa kopo tena, wanaita recycling. Huwezi kutegemea hilo kopo liyeyushwe itoke chuma. Uongo kweli? Kwa sababu ni kopo limeisha tumika, akili ni ile ile ya kopo, ikitengenezwa itatoka kopo, sio chuma. Sasa tuna viongozi wa aina hiyo, familia zile zile tangu uhuru. Utamsikia Wasira anatoka, anarudi Wasira. Leo yule mzee ana miaka 86. Kwanza tunamuonea. Kusinzia kwa wazee kama wale ni haki, miaka 86.
Sita. Ni haki, ni haki yake. Haelewi kwa sababu yeye shida, alishakuwa mkuu wa mkoa, alishakuwa waziri, alishakuwa nini. Kama ni ujenzi alifanya miaka 50 iliyopita. Kijana wa Lamadi ambaye huna nyumba haelewi maana yake, kwa sababu kwa umri wake haelewi. Mtoto akikuugulia haelewi maana ya kukosa aspirin, kwa sababu watoto wake ni watu wazima wanajitegemea na wamekuta utajiri nyumbani. Kwa hiyo wewe ukienda zahanati mke wako kujifungua akakosa dawa, Wasira haelewi. Ndio maana anakuja hapa, badala ya kuzungumza mambo yanayoingia akilini, haelewi. Haelewi shida zenu. Haelewi kwamba kijana anajitengenezea mtumbwi mwenyewe, anakwenda ziwani, analala mle, anatafuta samaki, mtumbwi unalipishwa kodi, umetengeneza mwenyewe, serikali haije kusaidia chochote, unalipa kodi kule. Ukimleta huyo samaki hapa tena, na samaki naye anachajiwa kodi sokoni, hela yako inapunguzwa. Wasira haelewi. Ukienda kununua dawa kuna kodi ya asilimia 18. Wasira haelewi kwa sababu yeye anakula bure, serikali inampa mali bure, kodi yako. Kwa ni haki akasinzia hapa mzee, kwa sababu ana shida. Haelewi bei ya mafuta